Mwenyekiti wa Chama cha Wafanyakazi wa Serikali za Mitaa nchini TALGWU, Selemani Kikango, ameikumbusha serikali kuwalipa haraka watumishi wa serikali za mitaa wasio walimu ambao madai yao yanafikia shilingi bilioni 37.592. Ameyasema hayo Januari 16 wakati akifungua mkutano mkuu wa uchaguzi mdogo wa viongozi wa mkoa wa Pwani uliofanyika wilayani Kibaha.
Na serikali, basi zinaweza kusababisha migogoro na migongano na kufifisha ari ya utendaji kazi miongoni mwa watumishi wa serikali za mitaa nchini. Kero ya kwanza ni madai ya haki ya wafanyakazi wa serikali za mitaa ambao si walimu, ambayo madai ya muda mrefu na pia ni changamoto kubwa kwa upande wa chama chetu. Napenda kuikumbusha serikali kwa mara nyingine tena itambue kwamba watumishi walio chini ya mamlaka za serikali nao ni muhimu na wanatakiwa kulipwa madai yao na si kuzingatia kada moja tu ya walimu kama ilivyofanyika sasa, ambapo kipaumbele cha uhakiki kimewekwa kwa walimu. Hali hii inawakatisha tamaa wanachama wetu na kujiona wanyonge kana kwamba hawana thamani katika nchi yao na katika utumishi wa umma.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa chama hicho Mohamed Mtima amesema kuwa madeni hayo yanatokana na madai ya msingi kwa watumishi ambayo ni pamoja na likizo, matibabu na masomo.
Ni kweli mwenyekiti wangu wa taifa ndugu Selemani Kikango katika hotuba yake ya ufunguzi wa mkutano mkuu maalum wa uchaguzi mkoa wa Pwani amezungumzia mambo makubwa mawili ambayo yanawagusa wanachama wetu kwa sasa ambayo ni kero. Moja ni ile ambayo ameizungumza, madeni ya msingi ya madai ya msingi ya watumishi wa umma. Kwa kawaida watumishi wa umma wanazo haki zao zinazozaliwa kwenye kanuni mbalimbali. Akiugua mwajiri anatakiwa mgharamie, akienda likizo mwajiri anatakiwa mgharamie, akienda shule kuna sehemu ambayo kikanuni mwajiri anatakiwa afanye, alipe. Sasa kwa muda mrefu madeni hayo yamejikusanya, yako mengi. Lakini cha kusikitisha ambacho hata mwenyekiti amekizungumza kwamba serikali inayo dhamira, rais wa nchi amesema zitatengwa bilioni 200, lakini sehemu ya hiyo fedha italipa madeni ya madai ya haki za msingi za watumishi wa umma. Lakini ambacho tumekizungumza kama chama kwamba tumeona serikali imeshatoa maelekezo kwamba chama cha walimu, yani walimu katika halmashauri ndio wahakikiwe. Sasa tunachochoambia serikali kwamba tunatambua walimu ni wengi kuliko watumishi wote kwenye serikali za mitaa, lakini na hao ambao sio walimu, ambao kimsingi ndio wanaofanya shughuli zote hizo mpaka kuwalipa walimu, na wenyewe wazingatiwe.
Mmoja wa washiriki wa mkutano huo kutoka halmashauri ya Chalinze wilayani Bagamoyo, David Chiwaligo, amesema wakati inawalipa walimu ni vema serikali ikawakumbuka wafanyakazi wa kada nyingine ambao nao wanaidai.
Chiwaligo, mwenyekiti kamati tendaji ya wilaya ya Chalinze. Sisi kama watumishi wa serikali kwa kweli wote tuna value moja, tuna nguvu moja, tuna uwiano mmoja, tuna mizani mmoja. Sasa tulikuwa tunaiomba serikali yetu sikivu, inapowakumbuka walimu itukumbuke na sisi sote, sababu sote ndio tunasukuma gurudumu la nchi hii linakwenda. Walimu peke yake hawezi wakasukuma likafika. Huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki, basi walao tunafika tunapoweza kwenda kwa maslahi ya taifa letu.